Mwanaume akimwoa mwanaume mwenzie hawezi kumpa ujauzito, hawezi kuconceive. Na mwanamke akimwoa mwanamke mwenzie hawezi kumpa ujauzito. Kwa hiyo itakuwa sisi tuliobaki na vizazi vyetu tukishamalizika, wao wanakuja kuchukua miji yetu wanaishi. Lengo lao ni kutumaliza. Kwa hiyo kama shekhe alivyozungumza hapa, ni kweli Mufti katuagiza kabisa kwamba tukizungumza kuanzia mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka mfunguo mosi mpaka mfunguo pili, miezi mitatu, tukizungumzia saumu, tukizungumzia hija, basi lazima tuzungumzie ndoa za jinsia moja kuwa hazitufai, hazina natija, hazina faida. Faida, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu amejalia kati yetu mapenzi na rehma. Wafasiri wengi wa Qur'ani wanasema aljimaa ni tendo la ndoa, na rehma inayokusudiwa pale ni tahsilul waladi, kupata mtoto. Sasa unafanya tendo la ndoa bila faida yoyote. Faida ni mtoto. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima innahu alimun qadir. Mwenyezi Mungu kaweka utaratibu wa namna nne. Lillahi mulku samawati wal ard, ufalme wa mbinguni na ardhini ni wa Mwenyezi Mungu. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye watoto wa kike tu, kila akizaa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume tu, kila akipata mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au anaweza akamchanganyia mtu mmoja watoto wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, na anamfanya amtakaye asizae kabisa. Kwa hiyo usilete hoja kwamba si lazima kuzaa. Hapana, Mungu anakadiria, innahu alimun qadir, kwani yeye ndiye mjuzi na ndiye muweza wa kila kitu. Anakadiria, huyu kamkadiria watoto wa kiume peke yake, huyu kamkadiria watoto wa kike peke yake, huyu kamkadiria wa kike na wa kiume, huyu kamkadiria asizae kabisa. Innahu alimun qadir. Lakini lengo la ndoa, ndugu zangu, ni kupata watoto. Sasa ndoa za jinsia moja ni upumbavu, ni upumbavu usiokuwa na maana yoyote. Mimi siongei sana, lakini tu baada ya kusema hilo nataka kusema neno jingine moja, kwa sababu rafiki yangu Sheikh Abdurrahman kazungumzia kuhusu upendo. Nimefurahi sana upendo. Nilitamani kama ningekuja na mke wangu mmoja hapa. Wamenitia wivu sana hawa jamaa. Sheikh, wamenitia wivu sana hawa jamaa, kila mtu na mke wake wana Allahu Akbar. Bora ningekuja na mke wangu mmoja, maana mimi sina mke mmoja.
Weka na mkeo mmoja huyo huyo. Si vibaya kuwa na wake wawili, si vibaya kuwa na wake watatu, si vibaya kuwa na wake wanne, lakini uangalie vizuri, sio unaoa tu kwa kushawishika. Kama uwezi, kaa na huyo huyo mmoja. Ana unaweza kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, alafu baadaye watu wakakusaidia. Hawakusaidii kitu kingine, watakusaidia kumpeleka hospitali. Hatari sana, anaweza akaumwa hivi. Unatakiwa uwe na nguvu ya kumbeba kumpeleka hospitali. Kama una nguvu sasa, unamuoa wa nini? Watu watakusaidia kumpeleka hospitali. Na kwa hiyo watukufu wa Islamu, mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana wake zetu kuwakumbusha jambo la Mwenyezi Mungu, tuwakumbushe jambo la Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu yupo na anatakiwa aabudiwe. Tena tuwakumbushe kwa lugha nzuri, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Tutumie lugha nzuri katika kuwafikishia ujumbe wake zetu. Mathalan, unaweza kumuuliza mke wangu, toka mwaka ule wa 85 nilipokuoa matiti yako yalikuwaje? Yalikuwa yamesimama. Sasa hivi yakoje? Yameinama. Yanaswali matiti wewe mwenyewe lini? Yanatangulia kuswali matiti, wewe mwenyewe bado hujaswali. Lakini ukimwambia mimi sikai na makafiri, mijitu isiyo swali imelaaniwa, atakwambia mume wangu, hiyo siku ya kiyama ikifika, ukiniona mimi nasogea katika mlango wa pepo yako, funga pepo yako nisiingie, kwa sababu umeongea maneno ya kifedhuli na yeye anakujibu maneno ya kifedhuli. Kama alivyosema ndugu yangu pale, lugha nzuri humtoa nyoka pangoni. Busati la wanandoa. Hata mimi nitakwenda kuwaambia jamaa kule, tufanye na sisi busati la wanandoa, alafu tutakukaribisheni. Jambo kubwa kabisa, kwa sababu ndoa ndio inasababisha watu wapate watoto, na sisi ni watoto tuliopatikana katika jambo hilo tukufu la ndoa. Kwa hiyo si jambo la kulipuuza. Hapa unamuhusia aloingia katika ndoa tayari, na unamuhusia ambaye hajaingia kwenye ndoa, wote wanapata faida. Jambo jingine ambalo mimi nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana watoto wetu tukiwaozesha, tusiwalazimishe wale wanaowaoa kutoa mahari nyingi. Aqalluhunna sadaqa aktharuhunna baraka, wanawake wenye kuolewa kwa mahari chache wanakuwa na baraka nyingi katika ndoa zao. Na sisi tumeshuhudia, mama yangu mimi kaolewa kwa shilingi 200, lakini alizaa watoto 12, wa kiume 6 na wa kike 6. Kesha kwenda zake akhera toka 2010. Alafu kazaa watoto wengi wenye baraka, watoto 12, lakini shilingi 200 tu mahari yake. Kwa hiyo Hatuna maana kwamba wanawake wasiolewe kwa mahari kubwa, hasha wakalla. Akikwambia nipunguzie, mpunguzie. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume, ilipoteremka aya ya 50 katika sura ya 33, Suratul Ahzab, wa mra'atan mu'mina in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minin. Mwanamke yoyote aliyesilimu atakapokujia ewe Mtume Muhammad, anataka umuoe bila mahari, basi wewe umeruhusiwa kumuoa. Iliposhuka aya hii, mwanamke mmoja akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi lak, mimi nimejitoa nafsi yangu kwa ajili yako unioe bila mahari. Mtume akamwangalia yule mwanamke, hakuridhika naye. Tunatakiwa tuchague. Karidhika naye kwamba ni Muislamu mwenzetu tu, lakini si kwa kumwoa. Kanyamaza. Mungu akamnusuru mtume wake kwa kuyatia mahaba katika moyo wa mmoja katika maswahaba waliopo pale. Akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, zawijniha in lam yakun laka biha haja, ewe Mtume wa Mungu, niozeshe mie basi kama huna haja naye, mbona humjibu? Mtume anamuuliza, ama kama tusdikuha, una chochote cha kumpa, yani mahari? Akasema, ma indi illa izari hadha, sina isipokuwa kikoi changu. Akamwambia, tukichukua kikoi tukampa wewe utabaki na bukta au na pensi. Tukikikata vipande viwili, vipande vitakuwa vikutoshini. Iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute japo pete ya chuma. Faltamasa walam yajid shay'an, kenda katafuta hiyo pete ya chuma kakosa. Akarudi anamwambia, ya Rasulullah, sikupata chochote. Akamuuliza, amaaka shay'un min alquran, una chochote miongoni mwa Qur'ani? Akamwambia, naam, kwa Qur'ani ninayo. Akamwambia, zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha kwa hiyo hiyo Qur'ani, utamsomesha itakuwa ndiyo mahari yake. Kwa hiyo ndugu zangu, mahari sio lazima pesa. Hata ukiwa na kiwanja, hata ukiwa na nyumba, hata ukiwa na duka, hata ukiwa na gari, chochote tu unaweza kumpa mwanamke ukamwoa, sio lazima milioni 100. Tukilazimisha kuwaozesha mabinti zetu kwa thamani kubwa, yani kwa mahari nyingi, tutapata bahati mbaya ya kupata wajukuu wa khariju nikah, wa nje ya ndoa, waliyadhu billah. Kwa hiyo tuwafanyie wepesi wale ambao wametia nia ya kuoa, basi tuwabembeleze mabinti zetu, dada zetu, tuwabembeleze wakubali kuolewa kwa mahari chache, ili ndoa zifanyike kwa wingi, maisha yaendelee. Na sasa hivi hawa jamaa wanatembea dunia nzima kuwahamasisha watu wakubali ndoa za jinsia moja. Sisi tufanye hamasa, tuwahamasishe watu waoane, wake kwa waume waoane kisheria. Sisi tufanye hamasa hiyo, tuwahamasishe watu na kuwafungisha ndoa waoane kwa wingi, ndio itakuwa tumeipinga hiyo. Lakini tukiipinga tukimaneno, yule jamaa keshafunguliwa, mjue yule ibilisi yule mwezi wa Ramadhani tu ndo alikuwa amefungwa. Sasa hivi mwezi wa kula mchana yule keshafunguliwa, Utastukia watu wanakubali eti mwanaume anamuoa mwanaume mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ndugu zangu, tuwahamasishe Waislamu wenzetu kila sehemu washabikie kuoa na kuolewa. Hapo ninakusudia ndoa ya jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume ndo wanatakiwa kufunga ndoa, sio mwanaume kwa mwanaume wala si mwanamke kwa mwanamke.